Hapo hivi karibuni dada yetu mmoja amempeleka mume wake mtarajiwa kwa wazazi wake huko. Mwenyewe katika hiyo picha dada yetu kaweka mtindo fulani hivi wa nywele kama vitunguu viwili hivi. Huku na huku. Jana bana, kuna picha imevuja ikimuonyesha dada yetu huyo huyo akiwa na shemera wetu wa zamani katika mtindo wa nywele huo huo, badamu batamwagika. Huku na huku, huku na huku, Shilawadu kama kawaida yao ya umbea wameliingilia kati hilo swala na kusema kwamba eti huenda picha hizo zote zimepigwa hivi karibuni, kwamba dada yetu alikuwa anapigia miguu miwili. Inasemekana lakini eti huku na huku, huku na huku, yepa yepa yepa, ye baba, ye baba. Unasemaje? Nasemaje? Ndio, hapa tuko vizuri, hapa tuko fresh, tuko bie.
Hello? Hello?
Mziwanda nu, inakuwaje mzee wa bao la ushindi?
Oya. Kama kawa vipi?
Poa poa mzee baba, niambie.
Fresh.
Ndugu yako wa damu hapa anaitwa Sudi Brown.
Ah, Breezy inakuaje mzee baba?
Aisee poa, lile kaburi ambalo umelifukua
Kaburi lipi tena?
lile silitaki lile.
Kaburi lipi?
Lile kama ulivyoahidi kwamba unajisikia kuvunja ndoa ya mtu, basi hii unavunja.
Ah, Msudi bwana. Mbona watu wanafikiria tofauti hapo haiko hivyo?
Iko vipi?
Yaani iko hivyo ambavyo watu wanafikiria.
Au ndoa gani ambayo ulikuwa unaimaanisha baada ya kusema kwamba unafikiria yani unajisikia sikia kuvunja ndoa ya mtu?
Mimi nilijisikia tu kuandika vile. Nililala nikaamka nikajisikia kuandika vile.
Hatimaye maandalizi ya ndoa ya Shishi pwa,
Sio kweli.
utamuoa wewe?
Hamna yule mke wa mtu bwana. Hadi vikao vya harusi vinafanyika, watu wamekaa kamati nini, wewe mwenyewe uliwahi kuongea naye, kila kitu kinajulikana. Siwezi kuvunja ndoa ya mtu. Yaani siwezi, yani mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kama binadamu, unajua? Sababu najua maumivu yake.
Shilawadu anasema eti una troti, una troti.
Hamna kitu kama hicho bwana Breezy. Kweli siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani watu wanapofikiria tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nategemea. Umeelewa? Mimi niliamka tu nikajisikia kuandika vile. Umeelewa? Kwa hiyo I don't know kuhusu vitu vingine sababu kila mtu ana fikra zake anachojua yeye kufikiria.
Haya, hizi picha zimetoka wapi mzee baba?
Picha zipi?
Picha uko na Shishi chumbani,
Picha za zamani hizo jamani.
ila msuko ule ule.
Mfuko gani? Hizo picha za zamani, hamna kitu kama hicho bwana Breezy. Hizo picha za zamani tu. Mimi ukigoogle Nuhu Mziwanda Shilole unakutana na picha zetu nyingi sana. Kwa hiyo ni picha tu za zamani, sio picha za jana au leo au lini, sio kweli.
Mbona wewe umeonekana naye na ile tatuni mpya ile ya mkononi?
Tatu mpya. Ah bwana, mimi sijui bwana Breezy.
Mlifukua makaburi nyie.
Hamna, hatuwezi kufanya hivyo bwana. Mimi namheshimu sana yule, afu naheshimu juu ndoa ya mtu, naheshimu. Naheshimu yani sana maamuzi ya mtu kama haya ni maamuzi makubwa unajua. Kwa hiyo siwezi.
Hapo kati mlikumbushia nyie.
Lini?
Hello?
Alo Shishi, mambo?
Be. Oh.
Ndugu yako hapa Sudi Brown.
Asaki bana, mambo ya sitaki.
Mbona Singida hujaenda wewe? Halo? Halo?
Wewe unataka nini?
Singida nalalamika, ulitangaza utakuwepo na show kule hujaenda.
Wapi?
Singida.
Una uhakika na kati mimi Singida nimetoka weekend hii? Au picha zangu Instagram pia uone?
Kumbe ulienda?
Eh.
Hebu tusikitike kwanza kidogo.
Ndio maana wakati mwingine nakwambiaje, huo unaacha mambo yako uongo.
Alafu mbona Nuhu anakuharibia jamani?
Kaamua tu.
Kaamua kufukua makaburi. Na ile tatu mbona inaonekana ni tatu yako mpya ile ya mkononi?
Tatu mpya ipi? Mimi tatu mpya ipi? Nipo ni hiyo picha, ni labda nikwambie tu, naomba niende kwenye point yako. Sawa?
Ndio.
Mimi hiyo picha nisikatai kabisa. Sio ya leo wala ya jana wala ya juzi, ni picha ya zamani. Nilivyorudiana na Nuhu hapo kati kipindi kile.
Mlirudiana kisirisiri kumbe?
Sio leo wala juzi, kipindi kile turudiana.
Si ndio? Yani mlirudiana, kumbe mliachana afu mkarudiana.
Karudiana.
Kimya kimya hiyo.
Ndio hiyo picha, sio hii sasa. Sio ya kipindi, ni picha ya zamani.
Mkarudiana kimya kimya hiyo.
Hiyo ndio nishakwambia wewe, jua hivyo tu.
Ehe.
Zamani, sio hata leo. Hiyo picha ina mwaka sasa.
Kumbe unaupenda ule msuko.
Ndio fashion yangu natumiaga mara nyingi, angalia hata YouTube, angalia hapo tena picha zangu za hiyo msuko.
Sasa imekuwaje tena zimevuja au simu ya mtu imeibiwa?
Sio yeye mwenyewe tu kaamua kufanya hivyo basi.
Ha? Ina maana hakutakii mema kwa mume wako mtarajiwa?
Ya, nakumbuka tulipiga. Ndio, nakumbuka hiyo picha tulipiga. Sio leo, ni zamani.
Nasema ina maana hakutakii mema kwa mume wako mtarajiwa?
Anaona labda mimi naolewa ndio inamuuma.
Kweli?
Ndio hivyo.
Sasa kwa nini mume wakati mliachana naye alishaoa akaachana na mtu?
Hata nadhani hajalizika kuachana na mimi, labda ndio maana anafanya hivyo. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Na hii Uchebe sasa atakuwa kama mind sana, ina povu limemtoka.
Wewe ajabu.
Ah, Uchebe lazima akasirike.
So yuko saluni yake.
Hivi Uchebe akikutana na Nuhu itakuwaje? Maana karateka yule.
Wanajijua wenyewe.
Hapo si badamu hapo.
Batamwagika. Baadaye batachuruzika.
Lakini tatu ile haina hata mwaka ile Shilole.
Wewe naye tena hata umbea wako na wewe naye. Utatuna haina mwaka vipi? Mimi ndo tatuna yangu naijua mkononi.
Kweli?
Unapenda kupenda mambo eh.
Inaonekana hapo kati hapo.
Hapo kati wapi? Wewe unapajua hapo kati?
Michango vipi watu wanatoa?
Ndio, hata wewe unasema mchango wako unatakiwa unipe pia.
Sawa, inshallah mimi wiki hii namaliza.
Haya, malizia.
Mchango wa harusi.
Ukitoa na
You heard?
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z super no Shima flow.